For the public consumption. Gentleman is here.
Rick Ross bado anazidi kuonyesha kwamba ana mapenzi makubwa sana na muziki wa Afrika. Hizi ni video ambazo alizishare kwenye ukurasa wa Instagram va Insta story akiwa na CEO wa Belaire, Brett Bewish, na hapo akiwa anajadiliana mambo mbalimbali kuhusiana na muziki, hasa project ambayo Rick Ross anaitayarisha akiwashirikisha wasanii wa Afrika. Yeye pamoja na CEO huyu wa Belaire wameweka wazi kuwa kuna project inakuja ama album ya msanii rapper Rick Ross, na hii itakuwa na tracks 12 huku akiwashirikisha wasanii 12 kutokea Afrika. Na sio hivyo tu, wasanii hao 12 wakitokea kwenye mataifa 12 hapa hapa Afrika. Rick Ross kupitia video hizi amethibitisha kuwa anahitaji wasanii hao, lakini sio hivyo tu, watayarishaji wa kimuziki ambao tuko tayari kufanya naye kazi yupo tayari, lakini pia yeye pamoja na CEO huyu wa kinywaji cha Belaire kuweka wazi kwamba, yani kuyataja baadhi ya majina ya wasanii kutokea Afrika kama Yemi Alade, Black Sherif, Nasty C, Stone Bwoy, Asake, Diamond Platnumz na wengine kama miongoni mwa wasanii ambao watahusu kwenye hii project mpya ya Rick Ross. Na ufahamu bado mwaka huu wa 2024 ni mbichi kabisa, so maybe inaweza katayarishwa kwa mwaka huu na hata kutoka mwaka huu, lakini pia ameweka wazi kwamba kutakuwepo pia na videos kwa baadhi ya kazi ambazo zitapatikana kwenye hii album. Sikia conversation hii kati ya Rick Ross na partner wake huyu kupitia kinywaji cha Belaire. Hii hapa ni SnS Management.
Okay, Ghana, perfect, right? Who are the other big names in other markets that I can get him excited?
Black Sherif, Nasty C. There's so many. Asake. There's just so many of them. There's so many that are.
And then what we can do is
Africa, we coming.
take Stone Bwoy. Is let's get two or three other people to show up for the video.
Africa, we coming. Africa, we coming.
You know what I mean?
2024 be a champagne moment, but we're also doing a project. I want to do a project. A project in Africa with African artists. And not just African artists. Let them know, Brett. We want to incorporate artists from where?
Ghana, Stone Bwoy, Yemi,
Stone Bwoy. This is a one of one. We want to do a project in Africa with African artists. And not just African artists. Let them know, Brett. We want to incorporate artists from where?
Ghana, Stone Bwoy, Yemi, Diamond Platnumz, Chaco.
Stone Bwoy.
We got you all. We're gonna do it in 12. How many songs you want on the album?
12. Let's do 12. So let's incorporate 12 different countries, 12 different artists.
12 countries. 12 countries. 12 different lead artists, and then we're going to have 3 or 4 artists featured in the song in each of the videos. It's going to be the biggest thing in Africa, and guess who's leading it?
Ricky Rose, this is the new We Are the World. So producers, artists, get ready.
Boom! Boom!
This is going to be huge, powerful project focused on Africa, 12 different countries. We want the best producers and the best artists and the hungriest artists, the artists who want to be a part of this movement. I want to come. I want to wave the flag. All the artists in the U.S. got this African movement. We know they fashion next level, the style next level, the music next level.
Angola, Ghana, Kenya, Mozambique, South Africa, Nigeria.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.